It's a chat, in a chat, it's a chat, njoo uone chat. It's a chat, in a chat, WanawakeLive Chat.
Sio
Cheating.
Na ndio mimi nataka kujua
cheating. Sio cheating.
Ah, hiyo sio cheating.
hiyo sio cheating.
That's yeah.
Ah ah.
Kama sio cheating.
Okay. Cheating ni nini kwanza?
Yes.
Ngoja.
Yes.
You know, mimi ndo nataka
Cheating ni
Unajua cheating sio
kuuliza swali hilo.
kufanya kile
Cheating ni nini?
unajua cheating sio mahusiano tu.
kitendo.
Ehe.
Hata kikazi naweza kumcheat mtu.
Sawa.
Yeah, hata cheating iko
Kwa hiyo, kwa
Ehe.
sehemu nyingi.
jinsi ulivyosema wewe, that's cheating.
Ehe. Yes. Ndio maana nataka kuuliza cheating
Ah ah.
Kwa jinsi alivyosema
ni nini?
Hiyo ni
ni cheating.
Cheating sio kitendo.
no.
Cheating sio kitendo.
Cheating na no, ni betray.
Kwa jinsi alivyoielezea yeye. Kwa sababu gani huyo mwanaume anaonekana kama anataka kuwachumbia watu
I just nataka nikuelezee.
Wawili.
wawili.
Ehe.
Au kuna mmoja anaongopewa.
Amembetray mwenzie.
Umeona?
Na hawezi kuchumbia wawili.
That is the betrayal.
Umeona?
Sio cheating.
Hapo lazima kuna mmoja anaongopewa. Hawezi kuchumbia wawili.
Serious. Kama anaosema Roni ya kazini ni kubetray, I'm just betraying you.
Mmoja lazima atakuwa anaongopewa.
Yaani kwamba it's not cheating.
But it's a cheat as a word cheat. Let's Google it.
It's not cheating.
Ehe, turudi kwanza hapa tupate madini kwa mtaalamu.
Mi nataka kujua maana ya cheating.
That is not cheating.
Nifungulie simu.
Turudi kwa mtaalamu.
Kwa sababu hapa tunapoiongelea cheating ni kwamba tunaiongelea as kwamba lazima watu, yani kwa sababu hata maumivu tunaona maumivu mengi tunayapata kwenye cheating kwamba akili yako yote inaenda kwenye kile kitendo.
Naenda Google.
Ndio maana mtu anasema, kwa mfano labda baba hapa umemkuta bahati mbaya, umemkuta mke wako kweli anachiti labda na mtu mwingine, uko tayari kwenye ndoa, akili yako yote itasema kwamba yani kweli, yani mke wangu, yani kweli mimi, yani kweli ndo anaweza, yani jinsi ninavyomjua mke wangu ndo anaenda kweli kwa yule.
Emotional, alafu na nini emotionally.
Sijui kama unanielewa ninachosema. Ni tofauti na wale watu ambao hawajuani kabisa. Sisi tuko kwenye mahusiano, sikujui, hunijui, yani kwamba mimi sijui utupu wako na hujui utupu wangu. Lakini tuko kwenye mahusiano ambayo mahusiano haya tunatamani yafikie, yes, yafikie kwenye level za kuwa mke na mume, lakini hakuna mtu ambaye anamjua mwenzie.
Maneno yake huyu.
Lakini nikaja nikagundua kwamba mwenzangu una mahusiano na mtu mwingine. Mimi sitaki kujua kama huyo mwenzako anakujua au mjuani au mmeshashiriki kile kitendo. Lakini tu mimi kile kitendo cha kujua kwamba huyu mchumba wangu mbona anawasiliana na mtu mwingine kama vile naye kule anataka kuoa au labda ameshaoa au sijui kama mnanielewa.
Na nakuelewa, nakuelewa.
Hayo maumivu ni mawili tofauti.
Mimi binafsi naweza tu nikafanya hivi.
Tofauti kabisa, lakini wote hao watu
Yaani mimi
Haya,
wamecheat.
binafsi ngoja kwanza mimi nimalizie.
ngoja.
Alikuwa na Google
Ukimaliza nitasema.
Mimi nikiwa kwenye mahusiano ya boyfriend na girlfriend, nikagundua kama huyo mtu ana cheat au nikagundua yeye, yaani naondoka hata siagi.
yeye.
Lakini naondoka hata siagi kwa sababu sijashiriki naye chochote. Sijui hata kama unanielewa, lakini nimesha shiriki na yeye kitu chochote.
Ah, okay. Eh.
Hata tusifike huko, hata kissing tu. Baba, hiyo sasa ndo tutaelewana.
Sasa kuta umeshiriki afu
Haya.
Sawa.
ukaenjoy.
No, naomba nisome hii.
Ehe.
Si ndio?
Unakwamba
Naomba nisome hii. Sababu hii ina prove point yangu niliyosema huyu kwamba that's cheating. Inasema hivi, infidelity is a violation of a couple's emotional and or sexual exclusivity that commonly results in feelings of anger, sexual jealousy and rivalry. Violation of emotional and sexual exclusivity. Meaning yule mchumba wake tayari alikuwa ameweka ile exclusivity kwamba nataka nikuoe wewe.
Yes.
Yule ameiviolate kwa kwenda kuanza ingine.
Nyingine
That's cheating.
Which means it's cheating.
Umeona?
Yes.
Na anaenda anasema what constitutes infidelity depends on expectations. Ndio maana
hata
unexpected.
Alikuwa na matarajio.
ya matarajio.
na ndio maana nikasema mwanzoni ninapokuja kwako wewe nasema bwana Meki, nataka uwe girlfriend wangu. Lazima to create expectation. Wanawake sasa hivi hawa create expectation kwa wanaume. Wanaume tunapewa playground.
Yeah, yani
Mtu
Cheza vovote tu.
unachezea tu vovote.
natoka na wewe mwaka mzima uniulize nataka nini kwako.
Yeah. Yes.
Na mimi nakaa na nasubiri atanioa tu atanioa, atakuwa lini wakati hujasema hicho
Yeah, ni mbaya sana.
And that's why ndio inapotokea kwamba ukicheat, mimi nasamea nasema anyways, tuendelee.
kitu?
Maisha
Tushakaa
Au ile au
yaendelee.
mwaka, tushakaa miaka 2.
unakaa unakuta mwanaume kakaa na mwanamke miaka 2, kesho anamuoa mtu mwingine.
Mtu
Yes.
Yeah.
Kwa sababu
mwingine, yeah.
Yes.
Yes.
haujafungua mdomo kuongea na wewe mwanaume muulize, utanioa?
Kutaka kujua mwenzako
Una mipango gani na mimi?
Sasa kwa kwenye nani nafikiri pia hapo
Hivi.
kuna ukakasi mwanamke kuanza kuomba
Ukakasi.
No.
Ah, hiyo ni mambo ya zamani.
Ah, no, uombi, unamuuliza.
Malengo, no, uombe kuolewa. No, unamuuliza malengo yako.
Lazima useme.
Ngoja nikuulize.
Lazima useme.
Malengo yako wewe na mimi ni yapi?
Unataka nini kwangu wewe?
Kwa sababu hata mimi ninakuwa na ya kwangu. Hata mimi siwezi kuwa na relation ambayo haina nini goals.
Ngoja niulize.
Utanioa.
Mfano, tumesha date miaka 2.
Ah, no, sio hiyo. Huwezi kusema utanioa, utamwambia babe, Huu ni mwaka wa pili tuko pamoja.
Kwa nini iwe mwaka wa pili?
Nataka niulize
Yaani Aaron anavyoiweka ni kwamba
Hata
Mapema
mnapoanza pale
mnapoanza ya
hata
Mnapoanza.
ulize
mwezi.
una malengo gani na
Una
Una
una malengo
malengo
mimi?
yes,
malengo gani?
gani?
ambao mimi naona ni normal.
Unataka nini?
hivi, my question is,
Hata mimi niko hivyo, nimekutana na wewe lazima ni yes kwamba mimi lazima nikuulize,
Yeah. Lazima useme. Wanawake hawafanyi hivyo vitu sasa hivi, hawafanyi wewe tangu zamani.
mimi nataka kuulize, ehe,
lakini wengi wanasema uongo.
Uongo.
Yes.
Ah, sawa, uongo ndio hapo na create.
umeuliza expectations, afu mtu akakujibu kwamba no, mimi nilikuwa na mtu wangu mwingine wa siku nyingi.
Yeah.
Uko tayari kuipokea?
Yes.
Ah, sasa ndio hiyo sasa.
Hapana.
Sasa ndio hiyo, fanya decision.
Hapo sasa ndo yaani mwanamke sasa.
Ndio wewe una decide.
Wewe mwanamke.
Umeshakaa hapo, umesha enjoy,
Sawa, umeona?
Hata
umeshaona, umeona?
Sasa sasa hapo ndo tunacho hamna
hakuna cha kukakaa.
Ndio
cha kukaa,
Tena hata
kosa
Yaani
hapo ndo unatakiwa ufanye
hilo.
it depend wewe kwa
decision.
kabla hujakaa,
mwanaume unataka nini?
Nini?
kabla hata hujakaa, mapema kabisa mwanaume unamuuliza ehe, kwa hiyo una malengo gani?
Kwa sababu unajua yeah.
Akamwambia ah, nataka tuwe marafiki tu, girlfriend na girlfriend. Umeona, hataji neno la kuoa.
La kuwa eh.
Ndio maana wanawake wengi wanaahidiwa kuolewa na hawaolewi.
Mnakaa miaka na miaka muolewi kwa sababu hamsemi mnafikiria
Hawaolewi. Au sio unaidiwa.
Ah, wanasema
Sio unaidiwa, uhaidiwi, lakini unakuta una hiyo pressure ya kuolewa na unaogopa kuuliza, unaona kwamba nikiuliza labda ataniona kama vile mimi nataka sana
ila nataka sana
Desperate.
kuolewa au niko desperate au vitu kama hivyo.
kuolewa, yani niko desperate
Kwa hiyo unakaa tu yani huko una hang.
kwa kweli.
Na hapa ndo mahusiano mengi ya sasa hivi yako hivyo.
Mwanaume aniombe kunioa.
yani
Mi mambo ya kuanza kuuliza
nataka kusema hivi ya pointi
Ila mimi
una mpango gani?
moja hapa muhimu sana ni kwamba unapo mwanaume anapokuja kwako na kukwambia tuanze kudate au nataka nitoke na wewe, unaponiuliza mimi una mipango gani, kwanza unamtrigger yule mwanaume kwanza kujifikiria kwanza, okay, she's serious. Umeona, kwanza ile kama ni mwanaume ni mwenyewe ni player, anaanza kujiuliza pia, okay, this is a different one.
Yes.
Alafu hata unasema okay, nataka tukudate. Okay, kwa hiyo una mipango gani, utanioa vipi? Unamfanya yule mwanaume pia ajifikirie yeye mwenyewe, kwa sababu kuna wanaume wengine sisi tunashumu wote wanajua wanachofanya, wengine hata hawajui wanachokifanya.
Yes.
Kweli.
Umeona, wengine they just anakutana na mwanamke yote anamuuliza, lakini lazima wewe kama mwanamke, lazima wewe ndo ucreate heshima yako.
Yes. Yes.
Tumezungumza kwenye show zilizopita, heshima yako ni ipi?
Yes, thamani.
Lazima ujue mwanaume anakutaka wewe kwa sababu gani. Umeona, na the minute utakapo create ile expectation ndo utajua jinsi ya kumbana. Wewe leo kama natoka na wewe sijakwambia,
Tayari vyote tayari. Haya, karibu.
Leta.
umeona, kama wewe hujaniambia au hujaniconfirmia mimi kwamba official mimi natoka na wewe, kesho ukinikuta na mwanamke mwingine utasema nini?
Hiyo ni ya.
Huwezi kusema.
Lakini mimi nikwambie, tuweni wa kweli.
Wewe kusema chochote.
Umeona?
Wanaume wengi kwenye haya mahusiano wanakuja kwa gia za kuoa,
Yes.
Lakini sio hamna wauaji.
lakini hamna waoaji, hamna waoaji kwa
Sawa.
Lakini pia wapo wengi ambao haji kwa gia ya kuoa.
sababu, lakini pia ehe,
Haulizi.
Wapo wengi. Kwa sababu mtu anakuja kwako anakwambia ukweli, kwa sababu siku hizi wanaume hata hawaogopi kusema ukweli kwamba mimi nina mke wangu.
Yeah, na mke wangu
unafikiri kwa nini wanafanya hivyo? Ndio tunarudi kule kule, kwa sababu sisi wenyewe value hatuna.
hatuna thamani ile ya mwanamke na unakubali.
Mtu anakuambia na mke wake na wewe uko hapo unakubali.
Ndio hicho tunasema wanawake, we kwa nini
Ina maana wewe hutaki kuwa na mume wako mwenyewe?
Unatamani.
utembee na mume wa mtu na mume wa
Unatamani sasa, kwa nini utembee na mume wa mtu?
Si ndio nasema hivi, ndio maana nimesema hivi wanaume pia ambao wanakuwa wa kweli wapo.
No,
Lakini
No, hiyo sio
Na hiyo
sio kweli, wameshatuchukulia poa.
ukweli, wameshatujua poa, tusikubali tena.
Anajua hata akwambieje unakubali.
lakini ndio ukweli, amekuja akakwambia ukweli, lakini ule ukweli wewe ukaupokea. Huyo sio muongo. Yaani mwanaume ambaye anakuja anakuambia ukweli, mimi nina mke wangu na
Na ukakubali kweli, ukakubaliana naye, mimi na mke na
Wewe unafikiri kwa nini
nina
ukakubali.
anafikia hiyo hatua?
familia yangu. Ni kwa sababu sisi tumeshindwa
Wewe mwenyewe una thamani.
Huna
Wewe mwenyewe
kujitambua.
value.
huna thamani, wewe mkubali huna thamani.
Ni kwa sababu sisi tumeshindwa kujitambua.
Yes.
Yes.
Na pia nyinyi mnakuta kitu kimoja pia, hata kama mimi nikija kwako nikisema Meshi nataka tutoke wote magirlfriend nitakuoa, no problem. Sasa kuna haraka gani ya mimi kulala na wewe? Si umesema utanioa?
Yes.
Subiri.
Subiri. Ndio nilichokuwa nasema hivi.
Then what's the problem? Yeah. Kama mimi nasema nitakuoa, yeah.
Kama kweli ingekuwa ni kwamba kuna ile kabisa kwamba mtu anakaa anasubiri, unampa process zote, unamwambia bwana, unataka kunioa, unanipenda, okay, na mimi nakupenda pia.
Utaka hata subiri. Uone kama atakaa miaka 2 hapo. Uone. Si unataka kumuoa bwana.
Na natamani uwe mke wangu, okay, na mimi natamani uwe mume wangu. Sawa? Ehe, nini? Procedures ni 1 2 3 4, ziende.
Ziende. Tusubiri, yeah.
Tusubiri.
Yeah, exactly.
Afu
Sasa wanawake hawafanyi hivyo.
Ila hiyo haiko realistic.
naonaga
Iko realistic.
Haiko, ndio semaje?
Sema wanawake hawataki kufanya.
Haiko, lakini sisi ndo tuna hatutaki kufanya, ndio maana
Hamtaki kufanya.
ila mimi naona kweli,
tunadharaulika.
Usiseme iko realistic.
Wanatuchukulia poa. Huko
Haiko.
Hawataki kufanya.
tulikotoka walikuwa wanafanya Joyce, huko tulikotoka walikuwa
mi naona yani
Walikuwa
Tulikotoka
wanafanya
wanafanya.
wapi?
huko.
mi naona
Hamna. Hiyo haiko realistic.
Sasa ndio hiyo nyinyi wenyewe
asilimia kubwa ya wanaume.
Wanawake sasa hivi tu tumejirahisisha mno.
mnajishusha. Mnajishusha, mnadanganywa,
Ambao thamani.
Wanawake tumejirahisisha mno mno, ndio maana tunadanganywa na kudanganywa na kudanganywa.
mnajishusha, mnadanganywa. Kila mtu akisema nitakuoa tu, okay, kesho unalala naye, nitakuoa wiki ijayo.
Atakuja hata ni kiongozi wa dini ambaye anakaa pale mbele ya waumini anahubiri ukweli, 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 amani, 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 upendo, upendo, upendo.
Endelea tu mama.
Lakini ikifikia tu kwamba anataka kujiingiza kwenye mahusiano, hata kama anahubiri amani pale na upendo na ukweli, ataweka ukweli pembeni, atakongopea, kwa sababu kashajua wanawake tunapenda kupokea uongo
Endelea, hamna shida.
Ndio.
kuliko ukweli.
Unaona?
Ila mimi naona asilimia kubwa ya mtu mkidate muda mrefu hawaishiki kwenye ndoa.
Mtaki yeye accepted.
Naonaga ile ya fupi.
Ya haraka haraka ya fupi ndo wanaisha.
Kwa hiyo kweli ni ile unataka nini, yaani tuongee tukubaliane.
Yaani sema hivi, sasa hapo ndio mimi naungana na wewe.
Yes.
Ila hiyo hapana. Hii nakukubali kwamba
Usiseme hapana, sema wanawake hawafanyi.
Usiseme hapana.
nani hapa
Hawezi kuwa sawa
Usiseme hapana.
hapana.
kimawazo. Usiseme kama
Hujanielewa. Yeye
Yaani hivi.
mawazo
anasema hapana kama
Si ndo kama sisi pia mlikuwa
Yes.
sema kama wewe.
mnatukatalia kwenye pointi yetu sisi, mlikuwa mnasema
Ndio
Hata mimi
hiyo haiwezekani.
nasema kama mimi, kwani mimi nasema kama nani?
sijakubali, hata mimi sijakubali. Mimi mwenyewe sijakubali.
Kila mtu anakuwa na mawazo yake.
Kwa hiyo ngoja nikuulize swali moja.
Kila mtu anabaki na yeye.
Kwa hiyo wewe huwezi mwanaume akisema anataka kuoa, huwezi ukamsubirisha mpaka akuoe.
Mimi sijakubali.
Afanya kitu.
Hapana, si na mimi nahitaji mapenzi.
Dada,
Tunakuwa wapenzi ila
Na unakula vizuri.
utanichukua chapati.
asinichiti.
Na unakula vizuri. Na unaishi vizuri.
Na enjoy maisha, ni mpenzi wangu, ni
Lazima.
Haya mama.
Alafu
boyfriend wangu.
Haya
Sasa
tukishaoa mpaka
mama.
hiyo ni hiyo.
tuoane.
Swala la kuchiti linaweza kutokea kwa style hiyo, swala la kuchiti linaweza likatokea kwa 100%.
Ila inakuwa na muda, inakuwa na muda.
Niambie kwa nini? Huyu mwanaume amekuona, amekupenda, physical appearance yako, akavutiwa na wewe. Sijui kama unanielewa? Lakini labda ni mwanaume yule ambaye labda anapenda vitu fulani fulani mkiwa faraga. Ameingia kwako mara ya kwanza, ya pili, kakuta vile vitu alivyotarajia kwako hamna. Yaani
Bora niache kabla hajanioa. Sasa wewe nikisubiri mpaka nioe,
Ndio hiyo.
Bora umwache kabla hajakuoa.
atavikuta ataniacha. Bora nikague mapema
Atakuacha lakini hawezi kukwambia,
Mimi mwenyewe.
niache.
atachiti tu.
Hamna, hamna.
Nakwambia atachiti tu.
Eh bwana,
Atachiti ukiwa kwenye ndoa.
Nakwambia,
hicho kitu kingine.
Bora, ngoja nikwambie, bora akuchiti, bora asepe
atakwambia, atakwambia. Ni bora.
Bora afe mapema, yes.
mapema kuliko ukiwa kwenye ndoa
Na mimi ndio niko na niache.
Sawa?
akute huna mambo yake, anaanza biashara ya kukuchiti na uko kwenye ndoa.
Sawa, sawa, atasepa lakini atasepa lakini ngoja nikwambie.
Hapana. Jamani, mimi boyfriend wangu,
Unasikia maneno haya?
Mimi mwenyewe pia
Atasepa kwa sababu katika vitu anavyovitaka.
yaani boyfriend wangu mimi nampa tu muda kwamba huyu bwana, huu chumba labda ni wa mwaka,
Joyce,
No, hivi nyinyi mnafikiri?
yaani zaidi ya mwaka, hata mimi mwenyewe nasepa.
Ngoja ngoja.
ndio nasemaje, kwa wanaume walivyo hawezi kukuta vile vitu anavyovitaka akavipata kwa mwanamke mmoja.
Umeelewa? Mimi sitakapo pia kumsubiria. Yaani kuna kitu kingine ambacho
Thank you. Ndio hicho nitaka kusema.
Umenielewa? Vile vitu mwanaume ambavyo anakuwa anavitaka hawezi kuvipata vyote full kwa mwanamke mmoja.
Hizo ni excuse tu kwa mwanamke mmoja. Hiyo ni excuse ya kuvunja tu nani.
Atakuta wewe kakutamani ulivyo, ile physical appearance yako, alafu akakuta kuna vitu ndani yani havimvutii kabisa.
Yeah. Naomba tissue moja.
Ataanza mahusiano na mtu mwingine, lakini bado anakuhold. Sio kama unanielewa? Ndio maana leo listen, huo ni
Nakataa.
Mimi nakataa
ukweli, mimi nazungumzia reality kwa
Na ndio maana kuna
bwana.
sababu
kiapo, kile kiapo kinasema
Means kuna mtu anahalalisha pia hiyo ni sawa kucheat kwa sababu huwezi
katika
eti mimi kila full package.
kupata full package.
Hapana, mbona kwani yeye
hatuihalalishi.
Hata mimi
ni full package?
No,
Mangapi na yeye namchukulia?
ana mapungufu tunavumiliana.
Ana mapungufu, hakuna binadamu mkamilifu.
hatuihalalishi. No, Joyce, hatuihalalishi.
Hata wanaume yapo ya kwao tunayabeba na kuyavumilia.
Ila nimesema hivi. No, kama tunavumiliana kwa nini usisubiri kwamba tukaoana, tukishaoana mimi nivumilie mapungufu yako na uvumilie ya kwangu?
Uongo? Nisubiri nini sasa? Nisubiri nini? Hapana.
Subiria.
Mimi nitapenda wakati mimi nitapenda uwe mpenzi wangu tuna date.
Yes, subiri. Kwa nini usisubiri ulazimishe kudeti na huyu, deti na yule, udeti na yule, udeti na yule?
Kwani upenzi lazima ulale naye?
Why? Kwa nini usisubiri? Udeti na huyu, udeti na yule, udeti na yule, udeti na yule. Mwisho wa siku uanze umeshakuwa desperate, ndio unaanza kusema sasa hapa akitokea mtu hata nioe mke wa pili, I'm ready.
Utaimaliza au aniwekee na mimi?
Shirika la haki za wanawake maarufu kama HAWA kwa kushirikiana na WanawakeLive chini ya mkurugenzi wake Joyce Kiria wanakuletea fursa ya ajira ya kazi za nyumbani kwa wasichana. Mshahara ni shilingi 100,000 kwa mwezi. Shirika linasimamia haki zote na maslahi ya wafanyakazi wa majumbani pamoja na kuondoa kwenye manyanyaso ya aina mbalimbali dhidi ya wale waajiri makatili. Wasiliana nasi kwa simu nambari 0783137777. Dada, changamkia fursa hii adhimu. Ajira yako, tabasamu lako.
Wadada Center, piga kazi.
Huyu ni Ana, elimu yake ni kidato cha 4, mchangamfu, maridadi na anapenda kupiga kazi. Na huyu ni Msonjo, kijana mwenye degree ya accounts, mwadilifu na yuko makini katika kila anachokifanya. Wote hawa ni vijana wa Kitanzania waliopata mafunzo ya kiwango cha juu cha upigaji kazi chini ya usimamizi wa taasisi ya vijana Piga Kazi ili kuijenga Tanzania mpya. Vijana wameiva na wako tayari kukusaidia katika kazi za uhasibu, mauzo na masoko, kwenye vituo vya mafuta, supermarket, mahotelini na katika kila unapohitaji wasaidizi wa kuifikisha biashara yako kutoka hatua moja kwenda nyingine. Hii si fursa tu, bali ni kuondoa dhana ya uvivu na badala yake kuijenga Tanzania ya wachapakazi. Kupata vijana hawa wapiga kazi, tupigie simu namba 0783137777. Ewe kijana mwenye elimu na kujitambua, jiunge na mpango huu sasa. Usiseme fursa ya kazi, sema
Hapa, yani si tunafika, wanawake tunafika kwenye hizo level. Mwanamke anasema he, hapa nilipofika Hata akija mtu anioe mke wa tatu, I'm ready. Kwa sababu ulikubali kwa kutumiwa na kutumiwa na kutumiwa na kutumiwa. Lakini kama angekuja mtu ambaye anakupenda kweli na ukasubiri ukamwambia mimi sivui nguo yangu kama mpaka unioe, tusingefika huku tulikofika leo.
Mpaka unioe. Heshima. Na wewe mwanaume hata subiri, wewe umemsimamisha yeye.
Tusingefika. Heshima. Na kwambia hivi kwanza, atasema hivi,
Hawezi kusubiri.
Hawezi kusubiri.
listen, atasema kuna kitu ndani ambacho ni cha thamani. Kwa nini huyu hataki nimfunue?
Ngoja ngoja
Atataka kukiona hicho kitu na atafunga ndoa. Potelea mbali aniache, lakini kwa Mungu wangu nilijitunza, nilijiheshimu na nikamheshimu Mungu, nikasema Mungu, katika zile amri 10 zako, mimi hii ya kutozini, hii ya kutozini mimi nimesema sifanyi.
hii iko live, eh?
Ndio maana endelea wewe kula, endelea kula.
Ngoja niwape mfano
Wewe endelea.
Tupe mfano.
nawapa mfano hai. Mimi mke wangu niko naye sasa hivi. Wakati hakuwa yeye ambaye nilikuwa natarajia kumuoa.
Mbona nini hamna?
Analeta, naona amechelewa.
Kwa hiyo
Sema.
Sasa ungeleta vote kwa pamoja.
Si ndio mimi
Mambo gani haya?
nilikuwa nashughulika na mwingine, nilikuwa nampasiu mwingine. Nikakutana naye
Dada wewe ndio umetuletea hapa chakula.
akanisaidia
Sasa wewe umaliza leta kitu kimoja. Kama ni chakula maliza leta chakula jamani.
Chakula mbona hamna hapa?
kununua nguo za mtoto, kwa sababu mimi nilikuwa na mtoto nje, kwa hiyo sikutaka kuoa mwanamke ambaye hana mtoto. Kwa hiyo nilikuwa sitafuti mwanamke ambaye hana mtoto. Kwa sasa nikawa nambembeleza yule kwa kutafuta nguo za mwanaye, ndio nikakutana na huyu ambaye niko naye. Sasa mimi kichwani mwangu kama mwanaume niliwaza kwamba huyu nakwenda kupumzika tu kidogo, lakini bado naendelea kufukuzana na yule.
Na safari.
Katika mahusiano yangu yote ambayo nimekuwa nayo huko nyuma, sikuwahi kusubirishwa kwamba hii kitu haifanyiki mpaka tuoane.
Yes.
Na ndivyo nilivyokuwa najua mimi toka awali na mentality hiyo, lakini sikukutana na wanawake wa aina hiyo. Sasa siku nimekutana naye akaniwekea msimamo tena yuko serious.
Msimamo.
Mimi nilibadilika mawazo yangu.
Automatic.
Yule aliyekuwa ananisumbua nikaachana naye, nikaona huyu ndio mwanamke.
Exactly.
Yes.
Na leo niko naye.
Yes.
Na nilifuata kabisa utaratibu.
Thank you.
Yes.
Nilikuwa namhudumia na sikuwaza tena masuala mengine ya kwamba tutafanya hicho kitendo.
Yeah. Na yeah.
Japo sisemi kwamba sasa tulifika hatua, lakini nilikubaliana na hiyo na ndicho kitu nilichokifuata baada ya kunionyesha msimamo na akawa serious.
Hizi zinakuja ngapi hapa?
Kilo 2 kilo kilo. Hapo jana nimepunguza kidogo kwa ajili ya
Oh, okay.
Wapi? Sawa.
Ah, kina nani? Okay, sawa. Hii make ndizi yako.
Ulete basi sahani nimekula chapati.
Kwa hiyo ukweli unabaki kuwa pale pale kwamba
Ndizi yako make.
ina thamani sana mwanamke anayekuwekea ngumi.
Yes.
Ni mwenzangu ni mwanaume hapa atasema ukweli.
Boundary. Yeah, ni kweli. Ana yani
Ina thamani
Kwa sababu gani?
inaonyesha heshima, yeah.
sana. Yes.
Kwanza inaweka hata kwenye mawazo yako unapata imani sana na huyo mwanamke kwamba hata siku nikiwa nimesafiri, kama aliweza kuninyima mimi
Mm. Mm.
Mimi ambaye ni mume wake sasa hivi.
Mm.
ambaye ni mume wake, hawezi kushindwa kumnyima mwanaume
Mm.
Mtu mwingine.
mwingine.
Nyingine.
Exactly.
Exactly.
Lakini kama mimi nilivyokuja alinipa faster faster, akija mwingine pia anaweza kupewa.
Mm.
Atapewa fasta.
Ndio thinking ya wanaume tu walivyo.
The same. Mm. Mm.
Na ni wote, yani asidanganye mtu.
Mm.
Wanaume wote tunafikiria.
Iko hivyo.
Yeah. Yaani sasa kinachochekesha kama wanawake wanafikiri asipofanya hivyo ndo mwanaume labda atamkimbia au atamwona yeye vipi.
You know?
Wakati kumbe atakapofanya hivyo ndo yule mwanamume anaona value yake zaidi.
Mm.
Yani anakutia unamfanya aishi roho juu juu, yani
Yeah. Una increase value.
Mm.
kwamba kama mimi alikubali kirahisi.
Hata huyo mwingine atamkubali.
Ila ni mwaka gani tunaongelea hiyo?
Kwa kweli mama mchungaji, naomba uulize hilo swali.
Ni mwaka gani? Ni miaka mingapi umeoa?
Wanaongelea mwaka gani?
Mimi niko mbali.
Naomba hiyo nusu.
Ndizi yako imeki.
Wanaongelea mwaka gani labda?
Atujibu.
Mwaka upi?
Au wanaongelea karne ipi hiyo?
Ulivyooa?
Si juzi juzi tu, miaka Miaka 12 iliyopita.
Ni kwamba hivi nikusaidie, ni kwamba hivi nimesema hivi sisi tumesha feli toka huko. Tumesha feli mpaka kufikia hapa, tumesha feli. Lakini kama leo hii mtoto wangu au mtoto wako au nini ukamfundisha kwamba mwanangu hapa maisha alipofikia yako hivi na hivi na yaani unampa black and white. Then kama atakengeuka akengeuke yeye. Lakini ifike mahali siku moja akae aseme yani hichi ninachokipitia leo mamangu aliniambia au baba yangu aliniambia.
Na sio
Kwa sababu katika kusubiri una lose nini?
na hakuna unacho, kwa sababu
Una lose nini?
Wewe ulisubiri?
hata huyu
Mimi sikusubiri.
Sasa hebu tuache basi.
Ndio nasemaje, sawa.
no
Tuache.
Lakini sasa kwa sababu sio kwamba kitu ambacho mimi sijafanya.
Kuna yani vitu vingine kwa kweli ni vya ku
Joyce, haiwezekani kwamba njia ambayo uliopitia wewe leo apitie
Unajua?
Ndio mtoto apitie.
mtoto wako. No.
Sawa, lakini
Tunabidi turekebishe.
No.
Ngoja niseme kimoja.
unajua bora huyu ambaye ametoa hata mfano ambao ni halisi, lakini kuna wengine ambao kiukweli
Ni hai.
No.
yani tunatakiwa.
Lakini sasa hajaolewa huyu bado.
Mimi sijaolewa bado.
Kwa hiyo anaweza kufanya.
Mimi sijaolewa bado. Mimi sijaolewa bado.
Unaweza kufanya. Lakini maana ya sisi tuko hapa kwa sababu gani? Tuko hapa kwa ajili kusaidia both sides, wanawake wanaume.
Bob.
Kwa mwanamke ambaye anaangalia sasa hivi, sisi tunaongea kama wanaume.
Hata binti ambaye sasa hivi hajaguswa, sasa hivi hajaguswa, ajue kabisa kwamba ana uwezo wa kujitunza na akapata mwanaume sahihi.
Ehe. Hajaguswa. Wewe kama unataka mume wa kweli.
Yaani inawezekana kabisa.
not kwa mfano mimi nilikataliwa, sio kwamba aliyenikatalia mimi na yeye, sio kwamba tulikuwa hatujawahi kuwa na mahusiano huko nyuma.
Na mahusiano.
Kumbuka huyu anayenikatalia mimi ni mtu ambaye ana mtoto, alikuwa amezaa, lakini bado alinikatalia, na mimi nikaona hicho kitendo cha kukataliwa ni thamani sana.
Yeah.
Kwa sababu alishatengenezwa huko nyuma, sasa hivi amejifunza kutokana na makosa, ameona no, labda kuna mahali nilikosea.
Yeah.
Ni kuna mahali nilikosea, natakiwa kutengeneza.
Inaonyesha discipline.
Mimi hapa
Kwa sababu kukosea sio kosa, baya ni kurudia kosa.
mimi naomba na mimi niongee kitu cha uhalisia. Mimi nimeolewa na nimeolewa na mchungaji. Ila sikuwa tayari kuingia kwenye ndoa kabla sijajua kama kwenye ndoa nitaridhika, sito cheat, sito. Kwa hiyo na mimi pia nilitamani kujua ninachoenda kukipata kwenye hiyo ndoa kabla ya kuingia kwenye hiyo ndoa.
Yes.
Thank you.
Sawa?
Hapo ndo nadhani ni uhalisia.
Thank you very much.
Yeah, ni sawa.
Yes, yes.
Sio
Lakini
Usiseme uhalisia, wewe tuongee hisia zetu.
uhalisia, ni wa kwako. This is your opinion. Hiyo ni ya kwako.
Mimi niko na wewe mama mchungaji. Mambo ya kwenda huko nakutana na vitu vieleweki mister.
lakini ngoja niwaambie kitu kimoja.
Unatoka kesho yake. Kwa nini sasa?
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Wakati uko na muda wa kujaribu.
Nyinyi mnaweza kumtoa mtu kasoro kwa sababu tayari mmeshagusa hii, mmegusa hii, mnajua test tofauti, mnajua size tofauti tofauti. Lakini yule ambaye hajaguswa kabisa, hajui chochote katika ulimwengu huo. Mimi nakwambia yani atamwona yule ndo the best.
Swala la kuchiti, swala
Kwa sababu hajaguswa na mtu mwingine. Wewe unaweza kusema nataka nimwangalie huyu kwa sababu ulishamuona Juma, ukamwona Hasani, ukamwona Amani, ukamwona
Niko wapi?
Unaanza kucompare.
sijui nani. Unaweza kucompare, lakini yule ambaye hajaguswa hawezi kuwa anaweza kusema huyu ni mbaya kuliko yule.
Una nini? Nakula, niko sehemu nakula. Ondoa.
Hawezi. Hawezi, mimi nawaambia.
Yaani cha muhimu hapa.
Na useme kama ni mbaya kuliko yule, lakini kuridhika ni kitu tofauti.
Sasa msemaje?
Aidha umeguswa au hujaguswa, kwa sababu hata kama
Yeah.
ni kitu tofauti.
umeanza, yes, ukianza na mtu siku ya kwanza unajua ukimaliza kama umeridhika au hujaridhika.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo pia tusiseme kwa sababu yes.
Na unaweza ukamfundisha hivyo vitu vingine vya kufundishana.
Vitu vingine vya kufundishana,
Sawa.
Kwa hiyo
Yes, kama yeye.
Si
tuseme eti
vitu vya kufundishana.
mtafundishana kwa hiyo mara ya kwanza.
Kufundishana.
Lakini ukweli ni kwamba kwenye kusema
I'm telling you.
bado.
kuchagua, unachagua endapo umeshamuona fulani na fulani na fulani.
Yaani point yani ni kubwa ambayo nataka tuseme hapa. Sisi kama wanaume, mimi na mmemsikia hapa mchungaji counselor. Mwanamke unapojiheshimu, unapokuwa na discipline, kama kweli unataka mme, anabidi akusubiri. Yaani hiyo there is no way out it.
Kabisa.
Mimi nataka kuuliza,
Na atakusubiri.
Kama kweli unataka mme, ngoja nimalize point yangu.
hao wote waliolewa wamekuwa na discipline wakasubiri?
Ngoja nimalize point yangu.
Sio wote.
Ngoja nimalize point yangu. Ngoja.
Yaani wewe usigeneralize.
Ngoja nimalize point yangu. Yaani kwamba wewe kama unataka kweli kuolewa na wewe mwanaume unataka akuoe, atakusubiri. Kama hana nia ya kukuoa, hatakusubiri. It's that simple.
Hapana, mimi lazima nijiridhishe.
Wewe unaongea, mimi nazungumzia
Mwanaume
Hilo ndio shida,
mwanamke.
ambaye nataka
Unaona, sisi mention.
Hiyo sasa, hiyo sasa ni wewe.
anioe,
Yaani tuko tofauti hapa.
Kwa hiyo kama utaridhika utalala na wangapi sasa?
Hiyo ni wewe.
Utalala na wangapi mpaka uridhike?
ambaye ataniridhisha ndio atanioa.
ndio hapo.
Utasimama hapo hapo. Kwa akifika 100.
Na ngoja nikwambie,
Okay, Joy, nikuulize swali samani, naomba nikuulize swali. Mfano, okay,
samahani kidogo kabla
Ngoja ngoja moja moja.
it's okay.
hajaenda. Alafu swala la kuridhishwa hili, anaweza akakuridhisha leo, kesho, kesho kutwa, alafu ikafika mahali akashindwa kukuridhisha. Kwa hiyo utatoka kwenye ndoa kwa sababu kuridhika, kwa sababu unaweza akafika mahali akapata kisukari, mko kwenye ndoa.
Kwa sababu uriziki. Kwa sababu ulimpenda.
Akipata nitajua kaumwa.
Wewe uliingia kwenye ndoa
Tusidanganyane. Tusidanganyane.
Mimi kuna wanawake nawajua wametoa na kisukari hadi leo.
kwa msingi wa kutaka kuridhishwa.
Yaani love is package jamani, not only hiyo nini mnasema.
Shirika la Haki za Wanawake maarufu kama HAWA kwa kushirikiana na WanawakeLive chini ya mkurugenzi wake Joyce Kiria wanakuletea fursa ya ajira ya kazi za nyumbani kwa wasichana. Mshahara ni shilingi 100,000 kwa mwezi. Shirika linasimamia haki zote na maslahi ya wafanyakazi wa majumbani pamoja na kuondoa kwenye manyanyaso ya aina mbalimbali dhidi ya wale waajiri makatili. Wasiliana nasi kwa simu nambari 0783137777. Dada, changamkia fursa hii adhimu. Ajira yako, tabasamu lako.
Huyu ni Ana, elimu yake ni kidato cha 4, mchangamfu, maridadi na anapenda kupiga kazi. Na huyu ni Msonjo, kijana mwenye degree ya accounts, mwadilifu na yuko makini katika kila anachokifanya. Wote hawa ni vijana wa Kitanzania waliopata mafunzo ya kiwango cha juu cha upigaji kazi chini ya usimamizi wa taasisi ya vijana Piga Kazi ili kuijenga Tanzania mpya. Vijana wameiva na wako tayari kukusaidia katika kazi za uhasibu, mauzo na masoko, kwenye vituo vya mafuta, supermarket, mahotelini na katika kila unapohitaji wasaidizi wa kuifikisha biashara yako kutoka hatua moja kwenda nyingine. Hii si fursa tu, bali ni kuondoa dhana ya uvivu na badala yake kuijenga Tanzania ya wachapakazi. Kupata vijana hawa wapiga kazi, tupigie simu namba 0783137777. Ewe kijana mwenye elimu na kujitambua, jiunge na mpango huu sasa. Usiseme fursa ya kazi, sema
Kwa sababu wewe msingi wako wa kuingia kwenye ndoa.
Jamani, mapenzi ya kwenda kuvumiliana mtu riziki kwa sababu tu umeshasema hii ni ndoa basi hivyo vya kuvumiliana ni umeumwa, najua sasa unaumwa, lakini mume wangu hakuwa hivi.
No. Wewe si ulikuwa unatafuta. Wewe lakini msingi wewe
Hiyo package nilikagua nikajua kabisa huyu angalau asilimia 90 na ngapi huyu namuweza, nitaweza
Na ndio maana mnaendelea
Nani Joy?
umeelewa?
kudanganywa, ndio maana wanawake wanaendelea kudanganywa.
Hebu tuulizaneni ukweli.
Kila mwanaume anakuja anasema nitakuoa una naye, nitakuoa na wewe. Utamaliza 200, hamna atakaye kuoa.
Tuulizaneni hapa ukweli. Joy, tuulizaneni hapa ukweli. Wewe ni mwanamke, mimi ni mwanamke, huyu ni mwanamke na huyu ni mwanamke. Ina maana sisi wote ni wazazi. Tunaamini kwamba kuna time itafika unaweza ukapata muda, sio unaweza. Lazima upate wasaa wa kuongea na binti yako. Pale anapofikisha kuanzia miaka 18, kuna mambo ambayo ni mazito ambayo ni lazima uongee na binti yako. Yaani hiyo haipingiki, labda uwe tu wewe na una malezi mengine whatever, yani kwamba labda huwezi kumwambia mtoto wako chochote, lakini mimi kama mimi mtoto wangu nina vitu na ambavyo naongea naye sasa akiwa yuko under 18, lakini nina amini Mungu akinipa uhai nikawa niko uhai na mtoto wangu akafikisha miaka 18, kuna vitu pia lazima niongee naye ambavyo vinaendana na age yake. Sijui umeelewa? Katika vitu ambavyo nitaongea na mtoto wangu, hichi ninachokiongea hapa lazima niongee naye kwamba namuona mwanangu anaenda sehemu ambayo ataanza kuwa na mahusiano.
Kumbuka wewe mtoto wako
Nisikilize kwanza, nitaongea naye, nitamwambia ninachotamani kukiona kwake kitokee, yani kwenye maisha yake.
ambacho hata mamako alitamani akione kwenye maisha yako.
Nisikilize, alitamani lakini mimi nimekosea.
Namkumbusha tu.
Sawa, makosa yangu
Yeah, ukweli ni ukweli.
Kwa hata yeye mtoto anaweza akakosea.
mimi.
Unaweza ukamwambia lakini akakosea.
Sawa, anaweza. Nimesema
Lakini
Kwa sababu pia watoto wanajifunza sio kwa kuambiwa, kwa kuona vitendo vya mama yake pia.
hivi leo hii Joyce, no. Sawa, kwa kuona na kuambiwa pia, kwa kuona na kuambiwa pia.
Sawa, lakini kumbuka vile anavyoona vina nguvu zaidi kuliko maneno unayomwambia ambayo wewe labda hukuyaweza kuyatekeleza.
Nisikilize Joyce. Sawa, leo hii no. Leo hii kuna maumivu ambayo mimi nayapitia leo kwenye maisha yangu. Mfano nikamwambia mwanangu, mimi nilikosea hapa, ndio maana unaona leo mamako na maisha haya mabovu. Sijui kama unanielewa.
yes,
Na kama kweli nina yale maisha mabovu na mtoto anayaona live, hawezi kutamani maisha yangu, wala hawezi kutamani maisha yake yawe kama ya kwangu.
atafanya differently. Sio kwa sababu wewe ukusoma mtoto wako usimwambie asisome.
Sijui kama umenielewa. Nitamwambia mimi mama yangu alinifundisha 1 2 3, lakini sikufanya 1 2 3, nikafanya 4 5 na 6.
Siku ya kwanza unaumia.
That's why leo mimi niko hapa.
Basi wewe umeplay part yako ya kumfundisha, ya kusema naye kama mzazi, si ndio?
Lazima. Lazima. Ndio nasemaje, mtoto akikosea huko mbele, kwenye matokeo ni yeye.
Lakini huko kwenye matokeo uli play part yako sawa.
Lakini msitaki mwanangu huko mbele aje alaumu aseme kwamba lakini mbona mamangu hakuniambia. Sio kwamba eti kwa sababu mimi
Hapa hatusemi kutokuambia watoto, mbona tuna aambii mtoto wako, lakini kwa nini?
Hakuna mzazi ambaye amwambii mwanaye, hakuna.
Wapo. Mimi sijawahi kuambiwa na mamangu.
Usiseme hivyo.
Mimi niko hapa sijawahi kuambiwa na mamangu vitu ambavyo leo mimi ninaviona au ninavipitia.
Tena wa Kiafrika ndio hata waongee kabisa.
Sijawahi kuambiwa.
Sasa usiseme hivyo.
Si ni mimi hapa niko hapa, mamangu hajawahi kuniambia.
Hawaongee.
Mimi dada yangu ni tumbo moja, lakini labda huyu mama sijui, ila mimi nimeambiwa vingi.
Hata mimi nimeambiwa vingi, ila ninasema hivi kuna vitu vingi ambavyo mimi leo ninavipitia. Mimi mamangu hajawahi kuniambia. Ameniambia vingi, ila kuna vingi ambavyo mimi leo ninaviona katika ulimwengu huu.
No, Kupitia ni maamuzi yako wewe binafsi, lakini kuambiwa ni kitu kingine.
Mimi mama yangu sawa.
Umeambiwa
Ndio hichi nilichokuwa nasema, lazima nimwambie mwanangu aamue
Ambayo haina
ambayo haina
kuchukua au
shida. Mimi
tatizo kwa sababu
kutochukua.
sina shida na wewe kumwambia. Lakini kuna
Yaani issue hapa kubwa ni hivi, yaani hapa kwa sababu hapa tunaongea na watu, kuna wanawake wengi watakuwa wanaangalia.
yeah.
Mwisho ni kwamba it's not realistic kwa mwanamke kutafuta mwanaume mpaka atakayeridhika naye ndo amuoe. It's not, utaenda kulala na Dar es Salaam nzima basi.
Nzima.
Kwa sababu unachokitafuta ni nini mpaka uridhike naye. Na the fact inabaki, ngoja nimalize.
lakini kiukweli pia it's not realistic kusema kwamba yani mwanamke akutane na mwanamume amwambie hapana mpaka unioe.
Ngoja.
Jamani, sio kweli.
No, sio hapana mpaka unioe.
Sio.
Sio kweli.
No. Sio hapana mpaka unioe.
Sio kweli.
Ni kweli.
Wewe unataka kunioa, then una rush kwenda wapi? Una rush kwenda wapi?
Mpe mipango
Yeah.
Asi ndio sasa ina tofauti gani na mpaka unioe?
yako. Mpe mipango yako.
Ha.
Hiyo ina tofauti gani mpaka unioe?
Anakupa mipango na mipango ni ya uongo.
Una rush unaenda wapi?
Tofauti ziko nyingi sana.
Maana yake si mpaka unioe.
Unajua wanaume
Tofauti ziko nyingi sana.
Si mpaka unioe.
Mwanaume mwenyewe ni
Na ndio hivyo ndio maana tuko
Sawa.
commitment.
hapa.
Sawa.
Hiyo
Yaani
Tuwe
anakupa mipango na
wengi
kama tunaongea hapa kufurahisha
anakudanganya.
Ndio maana
genge sawa, lakini kama
Not
hatufurahishi genge.
tunaongea
kufurahisha.
Huu ni ukweli kwa watu, tunawapa
realistic,
Huu ni ukweli.
ukweli. Sio kufurahisha genge.
Tunasema kwa nini leo sisi kama
Umepata mfano hapa.
uhalisia, mfano upi?
sisi Joyce tumefikia hapa, tutafute
Si mfano, amekupa mfano.
huu ni ukweli.
chanzo.
Mwanaume hawezi kukuheshimu wewe kama unalala kwa sababu hataki kuoa.
Tusiangalie tu maisha hapa tulipofikia. Tuangalie chanzo cha sisi
Kabisa, yani hapo ni
Hatakuoa.
kufikishwa hapa, wanaume kushindwa kututhamini
yeah.
Ni wachache sana.
na nini. Tuangalie huko.
Ni wanaume wachache sana ambaye atakwambia hivyo afu ataenda bado kukuoa.
Tutengeneze huko. Tusitengeneze hapa.
Wengi hawatakuoa.
Tutengeneze hapa tunapaka tu makeup wakati ndani kuna pimples. Hapa tukisema tuangalie hapa tulipofika sisi ni uongo.
Yani kwa sababu ndicho kilichosababisha haya tunayoyajadili leo.
Yes.
Exactly hapa
Yes. Kama tunataka nini mabadiliko, changes, sasa ni kizazi hichi cha watoto wetu hawa sasa.
Ni kurudi kwenye mizizi.
Tuwafundishe kujiamini, kujiheshimu, kujithamini, ili akijithamini yeye, yule mwanaume atakayemfuata aweze kumthamini pia. Ambacho sisi hicho ndo tumekosa sasa hivi. Wanaume wanatuchukulia poa.
Exactly.
Wewe unaweza ukaenda sehemu Joyce, una hela yako nzuri, umeamua tu, umetoka na stress yako ya kazi, umefika mahali umekaa kama pale, umeagiza kinywaji chako na chakula chako unakula, mwanaume anaweza akaja akwambia dada vipi? Nikujoin. Dada vipi? Hapo yani anakuona kama ni mwanamke tu, kwamba kwa sababu umekaa peke yako anaweza akakwambia chochote, au kwamba kwa nini uko pale labda unataka kununuliwa yani tumefikia hivyo. Lakini sio. Yani ni sisi tu tumejirahisisha kupita kiasi kwamba ni mwanaume akimuona mwanamke anaona tu yani ni takataka, yani
Na ndio maana mpaka leo wanaume wanakujaje?
Chombo cha starehe.
Nataka kukuoa, ndio gia yao kubwa, nataka kukuoa.
chombo cha starehe. No.
Anajua akikwambia hivyo tu utalala naye.
Akikwambia hivyo, yes.
Utakataa.
Utakataa, nataka kukuoa.
Mwanaume anakaa hivi anasema unamwona dada anaonekana kabisa yuko desperate. Yaani amekuangalia tu, yani pale ana conclude. Na mwanamke ambaye amefikia level hiyo kumuingia ni rahisi.
Umeshiba? Umeshiba nini? Mbona hujala?
Na hichi kitimoto.
Hata ndizi yenyewe hujamaliza.
Ongeza kidogo.
ndio
Haujapenda hii.
mbona kitamu sana.
Kitimoto kitamu. Yeah.
Kitamu sasa. Kama hizo mboga mboga.
Yaani kama mabadiliko yanatakiwa, ni lazima kurudi kwenye mzizi.
Lazima.
Na mzizi ni huo.
Hakuna jinsi tunaweza badilisha.
Hakuna namna unaweza kuitengeneza realistic ambayo sio realistic.
Hakuna. Hakuna namna. Hakuna namna.
Maana unajua hapa unataka kuchukua realistic ya kutengeneza. Maana kuna realistic ya kuchonga ambayo imeshachongwa, sasa tunaiona kwamba hii ndio imekuwa realistic, kumbe tumeichonga wenyewe.
Yeah. Oh, ambayo ya real, yeah. Ndio realistic. Sio.
Tumechonga wenyewe. Yaani hapa tunachotaka sisi sio kupaka tu makeup. Tusipake makeup. Tuangalie kwamba huyu hata kama hajapaka makeup, hizi nyusi mbona zimechongwa? Hizi sio nyusi zake, zimechongwa, zimekatwa, mbona sio za kwake? Tuangalie yani kule tulikotoka sisi hapa. Wapi tumekosea mpaka tumefika huku? Mimi sitamani nilikopita mwanangu apite kabisa. Nitamwambia yeye amue kuchagua huku ama huku.
Maana yeye ni binadamu.
Na ndio hilo hata mama zetu wametuambia, lakini tukachagua kupita
Ni huru.
Yes.
tulipo.
Yeah.
Lakini pia kuna watu ambao wamechagua kupita kwa
Yaani mimi sijui kwa nini.
Ndio maana
mama zao.
Mimi ndio naona hivyo.
mimi nimekaa kimya like
Yaani
Na utandawazi.
Lakini pia kuna watu, yes.
wazazi wetu wameplay part yao, lakini bado hatukufuata.
Na kama kufuata wewe Joyce,
Haimaanishi kwamba ndo
Tumefika tulipo.
wewe ni wewe.
usifanye hivyo sasa.
Haimaanishi hivyo.
Hata inabidi lazima tuongee na
Lakini kuna watu ambao leo hii wanashuhudia kwamba alifuata maagizo ya mama yake ambao leo ana celebrate.
Yeah.
Wapo.
Na amefanya vizuri.
Sio kwamba kwa sababu mimi
Japo moja moja.
Amechagua
sikufuata ndio tu conclude.
Yeah. Na
kusikiliza, yes.
No.
hata kama wewe kusikiza sio maana yake mtoto wako umwambii.
Ni wewe.
Lazima tu umwambie.
Yaani kama kusikiliza wewe ni wewe, hata kama sikusikiliza mimi ni mimi.
Kuongea lazima.
It's a chat, in a chat, It's a chat, njoo on the chat. It's a chat, hii ni chat, WanawakeLive Chat. It's a chat, hii ni chat. It's a chat, njoo on the chat. It's a chat, hii ni chat, WanawakeLive Chat.
Hii ni chat, WanawakeLive, super yuko na vibe. Hizo chati sema utakacho, hakuna mipaka. Superwoman, kumbuka sema yaliyo mema, sikika vyema ndani ya chat.
It's a chat,